Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Watu wa Mungu, ninakuja mbele zenyu mimi mtumishi wa Mungu, na nimekuja leo live kuzungumza na nyinyi habari za ufalme wa Mungu. Na kile kimenileta sasa ni kwa sababu ya kunena na wewe mtoto wa Mungu kwa pale ya kwamba umevunjika moyo, umevunjika moyo ya kwamba wewe umeomba Mungu sana na Mungu haja kujibu. Kuna wengine hapa wameomba Mungu, najua wameomba sana, umefunga 7 days, umetoa sadaka zako, umetoa hata sadaka ya ng'ombe, umetoa sadaka ya mbuzi, umetoa sadaka ya fedha, umetoa sadaka mingi sana. Na kwa njia nyingine pia umesimama sana na kazi ya Mungu. Wengine umetumikia Mungu sana, unarauka mapema kwenda kanisani, unarauka usiku kutafuta uso wa Bwana, unalala kanisani. Lakini cha ajabu kuna ndoto yenye uko nayo ama ndoto yenye uliota ama tena Bwana akanena na wewe kwa jambo fulani kwa ajili ya mafanikio yako, na labda haijatimia mpaka sasa. Ulionyeshwa miaka mingi, umenena na Mungu miaka mingi. Problem yenye iko na sisi wa Kristo, kitu kinaitwa subira. Hatuna kusubiri, ile roho ya kusubiri, the blessing of Jehovah, ile roho ya kusubiri baraka za Bwana, hiyo ndiyo hatuna. Lakini kwamba nataka kuambia Mungu sio muongo. Mungu hawezi kuambia kitu akatae kukitimiza. Mungu sio muongo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu sio muongo. Mungu ni wa kweli. Na Mungu ni wa kweli kabisa kabisa kabisa. Wacha nikwambie, kama mimi kabla sijaweka huduma hii, sijaijenga, Mungu alionyesha huduma miaka mingi sana iliyopita. Na nilikuwa kule Hispania, mahali kunaitwa Silale. Na nilikuwa nashiriki pale kwa kanisa iko pale Hispania, Silale. Pale ndipo nilikuwa ninashiriki. Na nikiwa katika mji wa Hispania, siku moja nilimuita apostle, anaitwa Apostle Nancy Njoki Njoroge, akiwa pale Hispania. Nilikuwa nakaa kwake pale na nikimtumikia Mungu pale. Hao ni wazazi wangu wa kiroho. Lakini siku moja nikampatia ndoto, nikamwambia kulikuwa na pastor anaitwa Pastor Gikunda. Nikamwambia nimeona Pastor Gikunda akilisha watu hapo boda na akiwapatia watu mananasi. Alafu then nikaona tena mama yuko pale, apostle yuko hapo hapo boda akipatia watu mahindi. Lakini nami nikaona nimeenda mjini, mji mkubwa. Nikaona nimeenda mji mkubwa, so niliona sikuwa pale boda, nikaona nimeenda mji mkubwa, na ule mji mkubwa nikawa na kanisa kubwa sana pale. Na ile ministry nikawa niko pale. Ni miaka mingi, allowed 11 years, miaka 10, miaka 11 hapo, 11, 13 imepita. Hiyo ndio message ya Mungu alionyesha kuhusiana na hii ministry. Na kuonyeshana Mungu amenileta Mombasa. Praise the living God. So, kwa nini nataka kusema hivyo? Katika hiyo miaka yote hii imekuja kutimia 2022. 2022 ndio hii ministry imeanza hapa Mombasa 2022. So, nini nakuja kukueleza? Nakuja kuambia kwamba unaweza kuwa umeota ndoto, umeona maono, Mungu amesema na wewe, lakini haijatimia. Si kumaanisha Mungu ni muongo, si kumaanisha Mungu amesema amedanganya, si kumaanisha Mungu alisema hatakubariki. No, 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 no. Mungu tayari alishasema na wewe na baraka zako ameziandaa, ila Mungu anakuja kwa majira yake. Mungu anakuja kwa nyakati zake. Nataka kuambia wewe Mkristo today, kile kinafaa ukuwe nacho ni faith, imani ya kwamba kile Bwana alisema nami kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikupatie kupitia neno la Bwana because sitaki kuongea na mdomo tu, nataka kukupatia katika ndani ya majira ya Mungu, majira ya Bwana. Nataka nikusomea maandiko kwenye kitabu cha Genesis 37, Mwanzo 37, mstari wake ni ule wa 5, nikishuka mpaka 11, inasema hivi maandiko: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe ngano wangu ukaondolewa.
Ondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikashunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, "Je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?" Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9 inasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, "Angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia." Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, "Ni ndoto gani hii ulioota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?" Na ndugu zake akamshuhudu, bali baba yake akahifadhi neno lile. Bwana Yesu asifiwe. Kile nakuja kukwambia ni hapa, nakuja kukupatia the line ya Mungu kutimiza ile miracle ama kutimiza kile Mungu alichokwambia. The line of Yahweh, line. Hallelujah. The line of Jehovah ya kutimiza ile ndoto yako ama kutimiza ile message aliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. So Yusufu aliota ndoto, first dream, ndoto ya kwanza akaota wako shambani na kila wako shambani na mandugu zake na kila mtu anafunga mashuke mashuke, alafu ghafla bin vuu ngano yake moja ikaondoka, alafu then yale mashuke ya ndugu zake wote wakainamilia ile mashuke yake. Hiyo ilikuwa ni first dream, lakini alipoambia ndugu zake wakamchukia. Akarudi tena akaota another dream yenye aliota nyota 12, nyota 11 na mwezi na jua zikimwinamilia. Mpaka babake anamuuliza, "Unamaanisha mimi, mama yako na ndugu zako tutakuabudu wewe?" So the line ya Mungu ya kutimiza kila Mungu alichokuahidi, line ile line ya Mungu ya kutimiza kila Mungu alichokwambia, the line of Yahweh. Hiyo ndio tunafaa tujue nyakati ya Mungu ya kutimiza na wakati wa Mungu wa kutimiza na mwaka wa Mungu wa kutimiza. Ukiangalia Genesis, Yusufu ameota Genesis 37, pale ndipo amepatana na dream. Lakini ukiangalia hiyo ujumbe umeenda kutoka 37, umeenda 30, 38, umeenda 39, umeenda 40, alafu 41, Genesis 41 ndiyo Mungu anakuja kutimiza ile dream. So hiyo ujumbe yenye imepita pale ama miaka mingi sana, miaka mingi imepita kutoka Genesis 37 and Genesis 41, ni miaka mingi imepita. Haleluya! Miaka mingi imepita, na ile dream ya Yusufu aliyoyota 37 haikutimizwa kwa mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka hiyo haikutimizwa. Ni miaka mingi iliyopita, miaka mingi, a lot of miaka mingi imepita, ndiyo ile dream yake kuja itimizwe 41. So ukiangalia hii line imetoka hapa 37 mpaka kule 41, hapa katikati kuna miaka mingi imepita, ndio ile ndoto ya Mungu itimie. Alafu ukiangalia kusuffer, kuteseka kwa Yusufu kwenye ameteseka kuanzia siku ile aliota ndoto, mateso yenye amepitia tangia siku ile aliota ndoto ni mateso mengi.
Mateso leo hii generation ya today, leo kisasi ya leo, mtumishi wa Mungu akisema mwambie Mungu atakubariki, anaona kesho hakubarikiwa mwezi uliopita, anaona no, hiyo kanisa there is no God. Alafu anasema huyu mtumishi wa Mungu ana Mungu. Alafu anasema huyu mtumishi wa Mungu amedanganya. No, the prophecy of God, unabii wa Mungu kwako aliyouleta kwako, kwa kama ni Mungu wa mbinguni amesema, hata ichukue 60 years utabarikiwa na Mungu. Hata ichukue 60 years must, yule unabii yenye alitoa lazima utimie. So problem ni nini? Sisi wanadamu tunangoja sana, tunachoka, tunakufa, tuna backslide. Tunachoka sana, tunahama kanisa. Tunachoka sana, tunachukia mchungaji. Tunachoka sana, tunaanza kusema huyo pastor hana Mungu, huyo pastor sijui ya nini, huyo pastor na wa mashetani, because wengi wamekosa subira. Hebu angalia line ya Yusufu from 37 mpaka line ya 41 ndio Mungu anakuja kutimiza unabii. So hapa katikati, kati ya 37 mpaka 41, hapa katikati kutoka 38, 39, 40, hapa kuna miaka mingi iko hapa katikati, miaka mingi sana ndio Yusufu atimilize ndoto yake. Then nilisoma kitabu kingine nasema wataalamu wale kidogo wamejaribu kuchambua Biblia na kujua, wanasema Yusufu alifungwa 30 years. Hebu niambie, kama Yusufu alikaa 30 years gerezani ndio ndoto ikuje kutimizwa, na bado Yusufu amengoja Mungu atimize. Why you today? Why? Watoto wa Mungu, kwa nini leo? Mbona leo hamuna subira? Mbona leo hauamini kile Mungu ametoa prophecy yenye Mungu ametoa kwako, hiyo unabii yenye Mungu ametoa kwako, akatabiri kwako akasema, nitakuja kukubariki, nitakuja kukupa shamba, nitakuja kukupa ndoa, nitakuja kukupa nyumba, nitakuja kukuponya. Wewe kuwa na subira. Kwa nini usisubiri? Hallelujah. Why? Kwa nini usisubiri? Praise the living God. Kwa nini usisubiri? We supposed to wait. Na huwezi lazimisha Mungu akutendee leo, ati akwambie leo akutendee leo. No, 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 no. Hauwezi ukamlazimisha Mungu. God is holy. Mungu by the way ni mtakatifu. Huwezi ukamlazimisha Mungu nitendee leo, na Mungu hawezi akakutendea hiyo hiyo siku. So Mungu akisema nitakubariki, we supposed to wait. Mungu akisema nitakupeleka ng'ambo, just wait. Subiri. Mungu akisema nitabariki maisha yako, just wait. Wait the Lord. Msubiri Mungu atatenda kile alichokwambia. Hallelujah. Generation of today, problem of generation today, wanataka leo leo, the miracle today today, wanataka ifanyike hapa hapa. No, no and is no. Sawa, Mungu anaweza kuambia sasa na akakubariki sasa. Na Mungu anaweza kuambia leo akakubariki kesho. Na Mungu anaweza kuambia nitakubariki akubariki the next year. Because he's God. Na anaenda kwa line, anafuata line yake, anafuata kalenda ya Mungu. So ukiangalia ile kalenda ya Yusufu ni miaka mingi aliyosaba kwanza akiwa nyumbani, miaka mingi amefanya kwa nyumba ya Farao, na amefungwa 30 years prison. After 30 years prison, hapo ndio Mungu sasa anamtokeza sasa ndiye atimize ile ndoto ya ndugu zake kuja kumsunu. Unaposoma kuanzia sasa 41 we will see. Utaanza kuona venye Farao aliota ndoto, venye Yusufu amekuja amemtafsiria. You see like that. Ilikuwa sasa ni wakati wa Mungu umefika ndiye atimize ile ndoto ya Yusufu yenye alimuonyesha ya kwamba akiinamiliwa na ndugu zake. Alafu tena baada ya ndoto ya Farao unaona sasa Yusufu akifanywa kiongozi katika ndani ya Misri, waziri wa kilimo, waziri wa kilimo, akafanywa kuwa waziri wa kilimo. Haleluya.
And then unaona sasa laini ya Mungu, unaona sasa kalenda ya Mungu vile inavyoenda, the kalenda ya Mungu jinsi inavyosonga. And now we see, unaona sasa inafika mahali sasa mandugu kule kwao wamesikia njaa, kule kwao njaa imeingia, wamekimbilia Misri, na hapo ndipo nyumba ya Israeli iliingia Egypt. Haleluya! Na hapo ndipo ndugu zake walikuja kumwinamilia bila kumjua. Ni kumaanisha wakimuuza Yusufu alikuwa kijana mdogo, and then amekuja kupata madaraka akiwa mtu mzima, mpaka wale wamekuja kumwinamilia hawamjui kama ni ndugu yao, hawamtambui. Haleluya, hawamtambui. So the problem is kwa hii generation hawajui kumngoja Mungu, hawaelewi kalenda ya Mungu, hawaelewi the line of prophecy of Yahweh. Unabii wa hiyo laini ya unabii wa Mungu hawaitambui. Haleluya, wanaichukulia tu ikijuujuu. Ati Mungu amesema atanibariki, wacha ningoje 2 days, 3 days, 3 days. Oh, Mungu aliniambia atanibariki na lot of money. Mungu aliniambia atanibariki na gari. Mungu aliniambia atanibariki na mume mzuri. Mungu aliniambia atanipa mke mzuri. Mungu aliniambia nitaenda ng'ambo. No, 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 no. Si haraka venye unadhani. Hallelujah. Praise the living God. Na that's why unaona people wanayumba yumba to church, church to church. Mara wamekuja kwa Pastor P, wamekuja United kwa Pastor Peter, wametoka wameenda kwa huyo pastor mwingine, wametoka kwa ule pastor mwingine, wamesema huyo unabii wake ni fake, wameenda kwa ule mwingine. But is not. Problem is you. Shida ni wewe. We don't understand the line of prophecy of Yahweh. Na uwezi ukaelewa the calendar, kalenda ya Mungu inawashinda kuitambua. Praise the living God. So kile na kuagiza leo ni ya kwamba utambue ya kwamba Mungu alikwambia atakubariki, but wait. Subiri blessing of Yahweh. Subiri baraka za Mungu. Subiri anointing ya Mungu imalize kufanya kazi, and then God atakubariki. Na and wait and still wait. So God bless you in Jesus mighty name. Kile nataka nikuombee ni kitu kinaitwa moyo wa subira. Ukuwe na hiyo moyo wa kusubiri. Mighty Father, in the mighty name of Jesus, ninaombea huyu mpendo katika jina la Yesu Kristo. Ninajua wengine uliwaahidi utawabariki, wengine uliwaambia watakuwa matajiri, wengine uliwaambia watakuwa na fedha, wengine uliwaambia watapata watoto na wana, wengine uliwaambia utainua biashara zao, wengine uliwaambia utawapatia capital, wengine uliwaambia utawainua, wengine uliwaambia utawapa kazi mzuri, but mpaka leo haijatimia. Ni kumaanisha Bwana, wewe si muongo, wewe ni Mungu wa kweli, but wape moyo wa kusubiri, moyo wa kungoja, moyo wa kuelewa uraini ya unabii na moyo wa kuelewa kalenda ya Jehova. In the mighty name of Jesus. Ninawabariki katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya maisha yao. Wabariki mfalme na watendee mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. So God bless you so much. Naitwa Pastor Peter, niko Mombasa, Kenya, na niko mahali panaitwa Shanzu. Hapo ndio namtumikia Kristo Yesu. So namba yetu iko hapo chini, namba yetu ya simu iko hapa chini. Ukiangalia hapa chini kwa ile line ya chini hapo utaona namba. In the mighty name of Jesus. If you want to communicate na mimi in prayer kwa jambo lolote lile, nitazungumza na wewe and the Lord God Almighty atakubariki kwa jina la Yesu. So I declare blessing to you in Jesus mighty name. Na kama uko within Mombasa, within Shanzu, hiyo namba inaweza kuelekesha mahali tulipo and then tutakuelekesha na ukuje kwa ibada ushiriki pamoja nasi. Ibada yetu inaanza saa 3 ya asubuhi Jumapili mpaka wakati Mungu mpaka saa ile tutamaliza. Huwa hatuna time sisi ya kumaliza. Then kila siku tuna ibada katikati ya wiki. Jumatatu ni one on one, on one. Tuesday ni ibada ya katikati. Wednesday ni ibada za nyumbani. Thursday ibada ya nyumbani ya kanisani and Friday kama leo ni ibada ya deliverance and healing. Alafu Saturday tuko na Sunday tuko. And God bless you so much in Jesus mighty name. We welcome you so much in Jesus mighty name. Shalom, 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 shalom.